London, Uingereza, utasikia mtu akisema welcome new year, lakini ukiwa Mwanza, Tanzania, watasema karibu mwaka mpya, na wakienda mbali zaidi watasema tulio mwaka mpya. Tukiwa tumeanza mwaka mpya 2025, tujiulize ni kwa nini kumekuwepo na ongezeko la uanzishwaji wa makanisa na madhehebu mbalimbali kila kukicha. Katika kulijadili hili, nimemwalika mchambuzi na mdau wa masuala ya dini, siasa na uchumi, lakini pia muumini wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania, Mtumishi Dosan Kidomini Kisempuga. Mr. Dosan Kisempuga, una mtazamo gani na unazungumziaje hili swala la kuwepo kwa uanzishwaji wa madhehebu?
Huo mtazamo wa kuanzisha makanisa mengi mengi, madhehebu tofauti tofauti, kweli yamekuwa yanaongezeka, lakini sasa wameshaitabiri kwenye vitabu vitakatifu kuwa makanisa yataongezeka kwa kasi. Hasa hii kwanza inaleta wasiwasi kwa Wakristo, maana unaweza ukaona kwenye Biblia watu watatokea wakihubiri kwa jina lake na watatoa mapepo, watu watapokea miujiza kwa jina la Yesu.
Wewe kama mdau wa masuala ya kidini, unaweza ukatuambia ni sababu gani labda zinasababisha kuwepo kwa uanzishwaji wa madhehebu hayo?
Wengine wanaanzisha makanisa kwa ajili ya maslahi, waone watalishije. Wengine wanaanzisha makanisa wakiona yamkini misimamo iliyokuwepo haiko sahihi, wanakuja kuichallenge. Wengine ndio hivyo wanakuja kuingiza taratibu zao ambazo zitawapoteza wengi. Ndio maana nimesema wengine wanakuja kuondoa mapungufu yaliyokuwepo au wanakuja kurekebisha, wengine ndio hivyo wanakuja kimaslahi. Maana yake kwamba wapo ambao wapo sahihi na wengine wamesimamia neno na wengine ndio hivyo wanatafuta maslahi yao waone wataishi.
Kuwepo kwa madhehebu mengi kuna faida gani kwa waumini wake na wananchi kwa ujumla?
Watu wakiishi kwenye mfumo wa madhehebu, naamini hakuna dhehebu ambayo inachochea vita, hakuna dhehebu ambayo inachochea watu wawe na migogoro, hamna. Dhehebu lolote lina misingi ya kuwafanya watu wawe pamoja, waishi kiurafiki, ambayo kidogo kinaleta
Penye faida hasara hazikosi. Unaweza ukatuambia ni hasara zipi zinatokana na uwepo wa madhehebu mengi
ambayo inaweza ikaleta migogoro, kuchonganisha makanisa? Unaweza kuta huyu mwenye kanisa hili ana mpaka matope mwenye kanisa lile, akivuta waumini wao wengi, kwa unakuta ni migogoro. Maana kwenye makanisa yao wengi wanaanza sijui kwenye kibangara hiki au sehemu hii ndo wataanza kwenda kutoa nini sadaka, wafuate wa hapa wafuate na wa hapa. Ndicho ambacho kama wewe haukuwa na matoleo siku hiyo itakuwa ngumu kabisa kwenda kufanya nini, kwenda kanisani, maana ukizani utaenda kuaibika. Na jambo hilo kila kuangalia kwenye misingi ya Kikristo na misingi ya kibiblia inakatazwa, inasema yani sadaka yako haipaswi kujulikana, hata mkono wa kushoto usijue kwamba umetoa kiasi hiki. Wanaenda mbali, wanaweka hadi kwenye nani bahasha, naandika jina lako sijui. Kwa hiyo kitu ambacho kabisa kinaifanya kama vile ni sehemu ya biashara.
Kutokana na faida lakini na hasara ulizotuambia, huoni muumini anayeamua kukaa nyumbani na akamwabudu Mungu huku akiwa nyumbani au kutokumwamini Mungu kabisa yupo sahihi?
Kwenye nchi ya kidini anakuwa yupo sahihi, kwa sababu anasema msikose kuunganika, msikose kuunganika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Yaani ukiunganika na unasema wakutanapo wawili watatu katika Bwana na Mungu anakuwa katikati yao. Kwa inakuwa ngumu sasa ukisema tubaki nyumbani, hapana. Anasema mkiwa na imani walau punje ya haradali mnaweza kuhamisha mkawaambia mlima ondoka na ukatie. Hiyo ukienda kwenye masuala ya kiroho usichukue kama mlima Kilimanjaro, mlima nini, hamna. Mlima hiyo inasimama kama vikwazo ambavyo vinakuwa kwenye maisha yako, nini majaribu, umekutana na vizingiti na kuna vizingiti kabisa, watu wanaenda wanaomba, Mungu anaviondoa. Hiyo ndio milima ambayo kitu kinachokuzuia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata kama kuna watu ambao wanakunywa pombe, huo ni mlima. Uweza kuta mtu anakunywa pombe, lakini yani akinywa pombe hizo zinamfanya kabisa asifanye shughuli yoyote. Kwa hiyo huo ni mlima, inakuwa ni obstacle katika maisha yake. Kwa sasa akiwa na imani akasema Mungu anaweza akanisaidia nikaacha pombe, na kweli akaziacha, hiyo ndo punje aliyokuwa nayo.
Unasemea nini juu ya hawa manabii wanaoibuka na kutenda miujiza? Je, ni ya kweli au pengine sio ya kweli kama watu wengi wanavyodhania?
Kuna watumishi wa Mungu wapo ambao ni wa kweli na wapo ambao ni waongo, lakini tunatambuaje? Kwa matendo yao, misingi ya imani yao ikoje?
Ndio.
Je, anachokiongea kinaelekeza watu kutafuta ufalme wa Mungu Anawadirect watu wa kuhusu toba ya kweli, kuacha dhambi. Hapo ndo utagundua kwamba huyu mtu ni nabii wa kweli. Kwa hiyo sasa matendo ndo yatakuonyesha na misimamo yake. Mimi
Tukimaliza kabisa, Bwana Dosani Kisempuga, unatoa rai gani kwa waumini waliokata tamaa juu ya haya madhehebu ambapo pengine wanashindwa kujua ni wapi sahihi waende kumwabudu Mungu?
Ushauri ambao unatoa hapa, kwanza ningependa kujua huyu ambaye yupo njia panda, yamkini anajua kuna msimamo ya imani atakuwa anaijua. Atatakiwa kusimama kwanza, kufuate zile taratibu Mungu anazozieleza. Akishazifuata kwa msingi ya Biblia itamueleza ni wapi ni sahihi, sehemu sahihi ni ipi, kupitia misingi ya imani yake au misingi ya Biblia ambayo inaonyesha kabisa hii sehemu itakuwa ni sahihi kwako, hii sehemu itakuwa ni sahihi kwako kutokana na vifungu hivi hivi na hivi. Kwa mimi ninachoshauri ni kwanza kutulia, akatengeneza njia yake kwanza, akanyosha njia zake. Kama alikuwa ni mtu wa kupita chocho fulani akaziacha. Baada ya hapo, rahisi Mungu hatamwacha, atamwonyesha njia iliyo sahihi.
Sawa.